Shetani wa klabu ya Young Africans hii leo akisubiria hapa Airport Tanzania Julius Nyerere akisubiria mabingwa wa kihistoria Young Africans baada ya kuchukua kombe la Total kule nchini South Africa baada ya kumfunga Kaizer Chiefs bao 4-0. Mzee, vipi? Unamsubiri nani?
Mimi nimekuja kuchukua nimekuja kupokea hapa airport, kupokea timu kubwa duniani da Yanga Africa, timu inayotufurahisha wananchi, timu ambayo inanikuna, timu ambayo inaniweka sawa akili yangu, timu ambayo kila mtu ana mawazo, mtu yoyote wa Yanga tuna mawazo, afu inatuweka akili sawa, inaongozwa na viongozi wa karimu wenye akili timamu ambao wana akili ya mipira, Engineer Ally Kamwe GSM. Ukishaongelea watu watatu wamemaliza Yanga. Sasa wakasema ati Nabi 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 kapigwa goli ngapi? 5. Tuna kombe tunaleta hapa, kombe la urafiki. Hii ni salamu kwa Kolo.
Kwa tarehe 8 au?
Hii salamu ni kwa Kolo. Yes, alipigwa chuma hapa 4. Sasa Simba tarehe 8. Tarehe 8 ukiingiza kikosi hizo mbalika zako hizo mbalika hizo ukisingiza pale kwa Mkapa, kitacho kukuta utaomba mma. Yaani vile vitambaa vile jezi zao sanda zile watazifutia machoni. Tunawabomoa. Hii ni Yanga. Tuna yao yao kwasi pale roundabout, kuna Uche Upenyi, kuna Nondo Mwamnyeto, Mungu wangu pale kwenye kona pale kuna Chama, mama yangu chonga moja mama yo. Ndugu mwandishi wa habari, kikosi cha Yanga tumwache nani tumweke nani? Kuna nani huyu? Kuna nani huyu hapa Wazamu huyu nani nataka Dube. Engineer, engineer. Wewe engineer wewe.
Ila wanasema kwamba kina Dube, wanasema Dube, Clatous Chama, John Otos Baleke wote ni wazee, washazeeka, ndio maana Young Africans wanachukua wazee tu.
Hayo ni maneno ya wakosoaji upande wa pili. Chama alikuwa anaonekana mzee, alikuwa kwenye kinyesi. Sio neno baya. Lakini tulipomsuia tukamleta da Yanga Africa na akafanya mazoezi, kumbe miaka yake ndio inaonekana. Kumbe Chama ana miaka 22. Kumbe ni mdogo, alikuwa ni sasa kama huko kwenye shida, umekuja kwenye raha. Baleke ndio mkubwa kidogo, ana miaka 23. Sio umeelewa hapo? Kwa hiyo na maana maneno ya wakosoaji, ndugu mwandishi wa habari. Kitu ninachotaka nikiongee, huo ni ukweli. Mazoezi aliyoyafanya Chama. Chama mpira anaopiga. Mazoezi ni makubwa. Chama nakuambia anapiga jimu, mazoezi anayoyafanya yani ni kama roboti. Nakuambieni Simba kazi mnayo, na tarehe 8 Chama na goli zake hizi 2, Simba nawekwa. Simba mnafungwa. Unajua ni nini? Uongozi wa Simba kwa sasa hivi umesharibika kisaikolojia. Unaangalia pira dada Yanga Africa ni kubwa. Kaizer Chiefs
Na wakati na kauli mbiu yao, na wakati sasa hivi washarudi sokoni na kauli mbiu yao inasema ubaya ubwela, tarehe 8 ni ubaya ubwela.
ubaya ubwela ni kwetu, kwamba maana yake sasa kwamba Yanga ni wabaya. Yaani maana yake wanasemaje ubaya ubwela, kwamba Yanga ni wabaya, wanatufunga funga tu, maana yake yani. Sasa Ahmed Ally, msemaji mkuu wa Simba, acha kuwapotosha wana Simba. Ahmed Ally, waambieni ukweli, timu yetu ni mbovu. Wachezaji tuliosajili ni Serengeti Boys bado ni wadogo, acha kuwapa moyo. Kuna siku watakuja kukugeuka. Ahmed Ally ni Mtanzania mwenzangu, hao wana Simba wamesharibika kisaikolojia, wanataka matokeo mazuri. Tarehe 8 ukibomolewa utawaambia nini? Ahmed Ally anakuwa kama mfanyakazi wa ndani, akabembeza katoto kasirie, nyinyi mnakuwa kama watoto. Hivi mnaona mna nani pale? Mumeenda mmecheza mechi kimya kimya, mtaki kusema nini? Huyo ni mtoto mdogo.
Wanaseka linafunga leo.
Hiyo striker hakuna chochote. Unamuona yao yao, Kwasi, Pacome, Paulo ndio about na nani? Mtoto wa Kampala yule. Utapenya kwa Yanga, tumwache nani tumweke nani? Naweke hadi tarehe 28 kama Simba atafunga. Niweke hadi. Niweke hadi. Niweke hadi tarehe 20, tarehe 8 mwezi wa 8 hadi itembee. Simba mkinifunga, naomba mnichukue, mnipeleke kwenye rami, mchukue kichwa changu mkiweke kwenye rami, mkaanze kukiburuza. Uwa. Uwa. Yaani kikisogo ndio kikae kwenye rami hivi. Wakiburuze we, kichwa wakiburuze, damu zitoke. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotuletea amani na mpaka leo inatuletea amani, inatupenda. Sasa hivi ni amani, mahospitali kuna amani, mashuleni kuna amani, chini ya viongozi wa karimu wanaotupenda. Ai, sema Mungu, viongozi wote wape baraka. Ila wakifika pale wakuta Baba Rabiat kichwa chake kinaburuzwa kwenye rami. Hilo swala wasiliingilie. Ila wakiniburuza kisigino ingilie.
Utaki kisigino, unataka
Kichwa hiki kiwekwe kwenye kisogo hiki wakiburuze puku mpaka ubongo utoke. Kama Simba tarehe 8 atanifunga, na William wa Simba awepo, dada Selina Kilimani mlala wa Voda na yeye awepo kwenye hilo swala. Kama Simba atashinda mechi tarehe 8, bingwa wa Afrika, bingwa mkubwa na kikosi kipana na viongozi wenye karimu, akili moja ya injinia.
Sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Akili mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Simba, paja moja la Aziz Ki la kushoto ni sawa na mguu wa Chama mmoja sawa na kikosi chote cha Simba.
Ukumbuke Chama katoka Simba na wengine.
Kipindi kile alikuwa bado hajaanza kula, kenda kule Chama kalishwa akala. Unajua Chama anakula
Ila mzee Shetwani kwamba Clatous Chota Chama kwenye mechi takriban mechi tatu alizocheza za Young Africans haonekani Chama.
Chama sio kusema haonekani. Chama anaonekana lakini bado anapiga assist pass. Sasa subiri ligi ianze ndo atamuona Chama ni mkubwa au ni mtoto, injinia ana akili au hana akili. Chama ni mtu. Tuna Chama, Chama lazima ifunge Simba na atawagaragaza. Ndugu mwandishi wa habari, Chama lazima ifunge Simba, hiyo ni lazima. Nilikuwa nasemaje? Ndugu mwandishi wa habari, namjua Whozu.
Wozo yeye ndio.
Sana ishi na Wema Sepetu. Sasa wana Simba, siko Whozu akimpa mimba Wema Sepetu, Wema Sepetu akaenda leba akajifungua mtoto. Mwaka huo huo ndo Simba anachukua ligi ya ndani. Hiyo ni kweli. Siku na ongezi tena, siku JB akiwa mwembamba au Jote akawa mfupi, mwaka huo huo ndo Simba anachukua ligi ya ndani. Na haitatokea na itokei. Simba mpaka achukua ligi ya ndani labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi.
Shukrani.
Asante sana na mimi nashukuru bana Baba Rabiat.